Kama mnavyojua siku ya jana kuna mambo ambayo kidogo yalikuwa yanaendelea baada ya Lukamba kuita waandishi wa habari na kutambulisha wimbo wake unaokwenda kwa jina la Maboya ambayo yuko na Mr. LG, amemshirikisha Mr. LG. Ni ngoma fulani hivi la mapiano. Sasa katika interview yake naona baadhi ya watu walitafsiri pengine amejitoa rasmi Usafini na right now sio videographer tena wa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamondplatnumz, na wengine wakienda mbali zaidi wakidhani pengine Diamond na Lukamba wamegombana. Sasa Diamondplatnumz leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story ameonyesha mapenzi kabisa na kusapoti swala ambalo Lukamba amelifanya la kuhamia kwenye muziki kwa kuposti cover ya ngoma yake, kisha kuandika haya sasa Lukamba kahamia rasmi kwenye muziki na kaachia goma lake jipya Maboya na challenge imeanza, link kwa bio yake. Kwamba Lukamba kahamia rasmi kwenye muziki inamaanisha kaacha videographer au vipi? Unajua siku za hivi karibuni Lukamba hajahusika kwenye kazi karibia zote za Diamondplatnumz. Kuanzia alivyoenda Mwanza kule kwenye ile forward tour iliyofanyika pale The Cask, lakini pia mi kuna event moja hapa Dani ilienda sijamuona Lukamba, nikamwona videographer mwingine, nikaanza kujiuliza kuna kitu gani hasa kinaendelea kwa Lukamba na Diamond. Ile ya Baba Levo, ilikuwa birthday ya Baba Levo, nikashangaa sikumuona Lukamba, nikamuona videographer mwingine, lakini pia na sehemu nyingine mbalimbali na tofauti tofauti. So huenda pengine Lukamba kaacha rasmi videographer kwa Diamondplatnumz na akahamia kwenye muziki, au sijajua hasa kitu gani hasa kinaendelea. Ngoja tusubiri tuone, muda utatupa majibu ambayo ni sahihi zaidi. Na Lukamba akarepost hiyo post ya Diamondplatnumz kisha kuandika, kaka yangu kipenzi Diamondplatnumz nakupenda sana. Kwa hiyo hakuna uhasama au hakuna uadui au hawajagombana. Hata kama Lukamba akaamua kuacha videographer kwa Diamondplatnumz, still love iko pale pale, lakini pia huenda hajaacha videographer, bado ni videographer wa Diamondplatnumz. Sisi hatuelewi, tusubirie tuone, muda utatupa majibu yaliyo sahihi zaidi. Maoni yako ni yapi kuhusiana hili? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu ya comment section. Majina yangu naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.